Kuna jambo ambalo inawezekana huwa unalisikia kwa watu wengi sana, na jambo hili ni kuhusu kuweka akiba. Inawezekana ukawa unajiuliza kwamba hii kuweka akiba ni kitu gani hichi? Mbona watu wengi sana wanasisitiza kuhusu kuweka akiba? Sasa leo hii jukumu langu ni kuweza kujulisha nini maana kuweka akiba na ni vitu gani ambavyo watu wengi sana wanakosea wanapokuwa na maamuzi ya kuweza kuweka akiba katika mapato waliokuwa nayo na katika malipo ambayo wanapokea katika shughuli ambazo wanazifanya. Kwa kwanza kabisa, tunapozungumzia kuhusu kuweka akiba ni ile hali ya mtu kuweza kutenga kiwango fulani cha pesa ili aweze kutimiza kusudi fulani ambalo litakuwa la maana katika maisha yake kwa muda ambao atakuwa ameweza kujipangia. Bila kwenda mbali sana, je, ni vitu gani ambavyo unakuta vina watu wengi wanavikosea pale wanapoweka maamuzi ya kuweza kuweka akiba kwa kipato walichokuwa nacho au kwa malipo ambayo wanapokea katika shughuli ambayo wanaifanya? Kitu cha kwanza ambacho watu wengi sana wanakosea, ni inawezekana wewe ukawa ni mmoja kati ya wahanga watu hawa, ni kuweka akiba bila kuwa na malengo ya kwa sababu gani mtu anataka kuweka akiba. Na unakuta ni kwamba huyu mtu anaona furaha tu anapokusanya hela, lakini ukimuuliza ni kwa sababu gani hela hizo unazikusanya nyingi namna hiyo, unakuta kwamba hana sababu maalum kwa sababu gani zile hela anaziweka. Sasa leo hii inabidi ujiulize kwamba hela ambayo unaiweka kwa lengo la kuweka akiba, una malengo gani na pesa hiyo ambayo unaiweka? Kwa sababu hela unapoiweka bila kuwa na malengo, unaipa nafasi kubwa sana pesa uliokuwa nayo kuweza kuitumia katika mambo ambayo sio ya msingi. Na tunasema kwamba unaipa nafasi kubwa sana hela kuweza kukuendesha katika mambo ambayo sio ya msingi. Na ndio mwisho wa siku unakuta kwamba mtu unaona kwamba hela nilikusanya, lakini mbona nimefanya vitu ambavyo sio vya maana. Ni kwa sababu hauna malengo kwa hela ulizokuwa unazikusanya katika maisha yako. Leo hii nataka ujiulize, katika ile kuthubutu wako wa kutaka kuanza kuweka akiba, ni malengo gani uliokuwa nayo? Anza kuangalia malengo uliokuwa nayo kwanza, na pia ujue ama malengo uliokuwa nayo nataka niyatimize kwa muda gani. Je, ni mwezi mmoja, malengo ya muda mfupi? Je, ni malengo ya kati au ni malengo ya muda mrefu? Ukishajua kwamba ni labda ni malengo ya muda mfupi, inabidi ujue tena katika malengo ya muda mfupi, kwa muda mfupi yanaanzia miaka 5, malengo ya kati yanaanzia miaka 5 mpaka miaka 10, na malengo ya muda mrefu ni miaka 10 na kuendelea. Sasa inabidi ujiulize kama ni malengo ya muda mfupi ambayo ni miaka 5, inabidi ujiulize katika miaka hiyo 5, katika lengo ambalo umejiwekea, nitakuwa naweka kiwango gani cha pesa mpaka ule muda utakaofika kuweza kulitimiza ile kusudi nilokuwa nalo. Usikubali kuweka akiba alafu hela yako isiyo na sababu maalum ya kuweza kuweka akiba. Jambo la pili ambalo watu wengi huwa wanakosea ni wanadhani kwamba ili uweze kuweka akiba ni lazima uanze na kiwango kikubwa cha pesa katika kuweka akiba. Lakini ni makosa makubwa sana ambayo yanafanya watu wengi kushindwa kuweka akiba, na mwingine anaweza kaanza kuweka akiba na akaishia njiani kwa sababu alianza na lengo kubwa, aliposhindwa ile lengo kubwa likamshusha kuona kwamba kitu hicho hakiwezekani. Lakini unachotaka kukifanya ni kwamba anza taratibu kwa kiwango kidogo cha pesa kuweka akiba, ili unapotimiza kusudi lile la kuweza kuweka akiba likushawishi kuendelea zaidi na kuongeza kiwango cha kuweza kuweka akiba katika maisha yako. Na nasema hivi kwa sababu nilishakutana na watu wengi sana ambao unakuta kwamba wanakuwa na malengo mengi sana, lakini malengo yale wameyapanga katika nafasi kubwa sana za kuweza kuweka akiba, na mwisho wa siku zinawakwamisha kuweza kutimiza lile lengo kwa sababu wameanza na hatua kubwa sana na wakaacha hatua moja ambayo ingeweza kusababisha kuweza kupiga hatua kubwa zaidi. Kitu cha tatu ambacho watu wengi wanakosea ni kuweka akiba kwa kuweza kuridhisha watu wengine. Ni kwamba mtu anaweka akiba lakini hana lengo lolote. Lakini pia unakuta anaweka hela zile kusudi naye ajulikane kwamba mimi naweka akiba, lakini kiuhalisia zile hela unakuta hana lengo nazo, na unakuta ni mtu ambaye anatumia zile hela katika mambo ambayo sio ya msingi mwisho wa siku. Na hii tabia hii unaweza kukuta ni kwamba mtu unapoteza hela katika maeneo ambayo sio ya msingi, badala yake ni kumbe ungeweka malengo, unaweza kuona kwamba jinsi ninavyokusanya hela hizi naweza nikazitumia kufanya kitu gani ambacho ni cha msingi katika maisha yako. Kwa inabidi ujitafakari, uangalie, acha kuridhisha watu katika kuweka akiba. Angalia kwa akiba kuweza kutimiza malengo ambayo ni ya umuhimu katika maisha yako. Na kitu cha nne ambacho unakuta kwamba watu wengi wanakikosea katika kuweka akiba ni mtu unakuta anaweka akiba kimazoea. Ni kwamba amesikia mtu fulani anaweka akiba na anafanya vile vile kama mtu mwingine anavyofanya katika kuweka akiba. Mbinu zile zile mtu unakuta anazitumia katika kuweka akiba kama mtu mwingine anavyofanya. Inabidi ukae ujitafakari, uangalie malengo yako jinsi yalivyo, kwa sababu unapoweka akiba sana sana muda mwingi inategemea na lengo ulilokuwa nalo wewe. Na malengo hayawezi yakawa sawa na mtu mwingine. Lengo lako ni tofauti na lengo la mtu mwingine. Kwa mtu mwingine hata kama akikwambia kwamba anaweka akiba, lakini inabidi ukae ujitathmini wewe kama wewe, mimi na malengo gani na nitakuwa natumia staili gani katika kuweka malengo. Mtu mwingine anasema kwamba mimi naweka 10% katika kipato ambacho nakipokea. Je, wewe kipato chako kiko sawa na yule mwenzako ambaye anasema ni 10% Kuna muda mwingine inaweza kukuhitaji uweze kuweka kwa 5%. Kuna muda mwingine kutokana na kipato ambacho unakipokea inabidi uanze kwa asilimia moja.
Kwa inabidi uangalie, ujitafakari, usifanye kama mtu mwingine anavyokuambia, kwa sababu mtu mwingine amesema wekeni akiba, naona kimbilia kuweka akiba vile vile kama unavyofanya. Hapana, inabidi utulie, ujitathmini kwamba nimeambiwa niweke akiba, lakini je, kutokana na kipato nilichokuwa nacho, kutokana na malengo niliyokuwa nayo, natakiwa nianze kuweka akiba kwa asilimia ngapi na kwa muda gani? Je, malengo yangu ni ya muda mrefu, ni ya muda wa kati, au ni malengo ya kati, au ni malengo ya muda mrefu zaidi? Kwa inabidi ujitafakari, ujiangalie kwa nafasi yako jinsi ulivyo. Na kitu cha tano ambacho watu wengi wanakosea ni unakuta watu wengi sana wanaweka akiba kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vitarudisha katika hali ya zamani. Lengo la kuweza kuweka akiba ni uwekeze katika kitu ambacho kitakuongezea thamani tofauti na mara ya kwanza. Lakini watu wengi sana kitu ambacho wanakikosea ni wanaweka akiba katika malengo ambayo unakuta mwisho wa siku wanarudisha katika tabia za zamani, tabia za kulalamika, tabia za kuona kwamba sijatimiza kusudi fulani. Weka akiba lakini ni kwa lengo la kuweza kuvusha katika tabia zingine ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Kwa video ambayo inafuata itakuonesha njia tatu ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuhakikisha kwamba unaweka akiba vizuri. Mimi naomba niishie hapa kwa leo na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kuzidi kupata mafunzo zaidi.